PS kwa mambo ya michezo Bwana Elijah Mwangi, Mheshimiwa Fatuma Dullo ambaye ndiye seneta wa hii sehemu, CEO wa Sports Fund Bwana Nuh Ibrahim, DCC na chairman wenu ambaye amezungumza hapa na vijana wote, asalamu alaikum. Vijana power, vijana power. Bas, mimi kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumefika Isiolo, na tumefika Isiolo kwa sababu ya vijana wa Isiolo. Vile umeelezwa mapema, mimi nimetumwa hapa na Rais Daktari William Samoei Ruto, na amenituma hapa na hii team kwa sababu vijana wa Isiolo wako na talanta, wako na talent, lakini hawana mahali ya kufanya michezo yao. Nimetumwa hapa kwa sababu jengo hii ambayo imeanzishwa na serikali yenu ya kaunti, pia tumeamua sisi kama serikali ya kitaifa hapa tujenge stadium ya 10,000 fans hapa, na vile mumeona tukitembea hapo ndani, tulikuwa tunaangalia kwa sababu tuko na design ambayo tunatumia kwa ujenzi wa stadium, lakini kwa sababu hapa tayari kulikuwa kumefanyika mjengo, ndani ya wiki 2 huyu mchoraji wetu katika ofisi ya Sports Kenya atakuwa amekuja na design ya stadium ya hapa, na hiyo design itahamisha VIP pavilion iwe upande huu wa west. Hiyo design itajumuisha changing rooms ya home team na away team, na hiyo design itajumuisha kiwanja ambayo itakuwa inaweza kuchezewa mechi yoyote. Kwa hivyo kiwanja hapa itapandwa nyasi vizuri, na hii stadium haitakuwa ile ambayo kama unaangalia game unaogopa mvua. Tutaweka canopy kila mahali ili iwe stadium ya kisasa. Kwa hivyo tumekuja hapa kuwatangazia vijana na viongozi wa Isiolo kwamba mambo ya michezo hapa tutabadilisha. Tutabadilisha ili vijana hawa ambao tumeona talanta zao, na mimi nakubaliana na nyinyi, Isiolo wako na talent muhimu sana, na ndio maana kuna wachezaji kwa taifa na kimataifa, na ndio maana pia wakati kuna inter-county games Isiolo ni timu ambayo inajulikana. Kwa hivyo tunataka kurudisha hadhi ya vijana wa Isiolo. Kwa hivyo tutashirikiana na hawa viongozi wenu ili tuhakikishe tumefaulu sana. Nataka nichukue nafasi ya pekee nimshukuru huyu seneta wenu Mheshimiwa Fatuma Dullo ambaye pia huyu mheshimiwa seneta wenu, mbali na kwamba anaenda kule kwa rais kusukuma, mimi pia amenisukuma sana. Sasa hiyo nguvu yake na directive ya rais, leo sasa tumekata shughuli zote, tumekuja hapa kwenu. Kwa hivyo mimi nawaomba vijana tuzidi kushirikiana ili tuhakikishe talanta zenu zinaweza kwenda mbele zaidi, na kwa sababu hiyo Mbali na hii stadium hapa, tutajenga sports academy kule Garbatula ambayo itagharimu shilingi milioni 55, na tayari hiyo tenda tumepeana. Mtatusikia tu hivi karibuni tumerudi kuianzisha. Vijana power! Vijana power! Nyinyi vijana, huu ni wakati wenu. Tunataka kama serikali tuwasaidie ili mtumie nguvu yenu iwasaidie. Na mimi najua hapa Isiolo kuna miradi mingi ya serikali ambayo inaendelea. Ile barabara ndefu kabisa ya kilomita 700 inaanzia hapa Isiolo kuendelea Mandera.